Somo letu la leo linasema ulichokibeba ndiyo sababu ya vita yako. Ukuu uliokuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ulichokibeba ndiyo sababu ya vita yako. Ukuu ulioubeba ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomewe kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10.
Yeremia ngapi?
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10, tasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, naye utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyoosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Amina. Unakuta mtu anaambiwa anatakiwa amtumikie Mungu, bado anaweka hofu ndani yake. Mungu ameshamteua Yeremia kuwa nabii wa mataifa, lakini bado yeye anajiona ni mdogo, bado anajiona astahili, bado anajiona hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopewa kazi ya Mungu, unapopewa hiyo karama ya kufanya kazi, unatakiwa ufanye, usianze kuangalia umbo, usianze kuangalia wewe ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hii inanikumbusha waga napataga tabu kidogo nikiwa naombea watu. Unakuta napata mtu mkubwa, mimi mwenyewe kadogodogo. Mtu akija pale anaambiwa mtumishi mwenyewe ndio huyo hapo. Anashangalia hiyo kitumishi chenyewe. Anaona sasa namwambiaje huyu vitu vyangu, mbona mdogo? Kwa hiyo hapa inatuambia Mungu anapokuteua katika kazi, haijalishi ni mfupi, haijalishi ni mrefu, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mtu aina gani, unatakiwa uifanye ile kazi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui anaona kile kitu ambacho kiko ndani ya tumbo la mama yako. Kabla hujazaliwa, adui huwa anaona kilichokopo ndani. Ndio maana anapiga sana vita. Unakuta wengine kabla hata hawajajifungua wamepata bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndo tunaona Yeremia kilichomtokea, anaambiwa akafanye kazi, lakini yeye bado anajiita yeye mimi ni mdogo. Anapata hofu. Tunamwona Daudi, watu walimdharau wakamwona yeye ni mfupi pale, lakini yeye ndo alimwangusha Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umebeba nini? Wewe umebeba nini? Ni kitu gani ulichokibeba ndani yako? Ni kitu gani ambacho umebeba ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ulichokibeba ndani yako ambayo mpaka unaona una vita? Adui anapambana na wewe, watu wanapambana na wewe, wachawi wanapambana na wewe, kila mmoja anapambana na wewe. Ni kitu gani ulichokibeba ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba moja, huduma. Huduma ulioibeba ndani yako ndiyo vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ulioibeba ndani yako ndiyo vita yako. Karama ulioibeba ndani yako ndiyo shida. Ndiyo shida ya watu kukutaka kupata vita. Tunaenda kuona Bwana Yesu. Bwana Yesu ana karama nyingi. Tunaona yule mwanamke ukienda kusoma katika kitabu cha Marko 5 kuanzia 27 mpaka 34, yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu. Alitokwa na damu kwa muda mrefu. Lakini alipomuona Bwana Yesu alishika vazi. Kwa nini alishika vazi? Asimpate usoni. Kwa nini alishika vazi? Hujai kujiuliza.
Kwa nini alishika vazi asiende akamfuata akamwambia tu niombee? Ni kile kitu alichokibeba ndani yake kina nguvu mpaka kwenye nguo, mpaka popote pale. Unaweza ukasimama kwenye ukuta ukasema tu Mungu, ukasikia ibada sehemu watu wanaopita njia, mwenye imani akashika katika ule ukuta na akapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile kitu alichokibeba. Ndio maana tunaona hata wale watu walioiona ile nyota waliifuata ile nyota. Bwana Yesu asifiwe. Waliifuata ile nyota wakaenda kwa Herode. Walipoenda kwa Herode nini kilitokea? Si aliwadanganya tu aende tu pale na yeye wamlete Bwana Yesu anataka kumsujudia. Lakini alikuwa na nia ya kutaka kumuua kwa maana alijua atampindua, atapindua falme yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona Bwana Yesu aliweza kupata misukosuko mingi kuanzia utoto wake mpaka alipokufa msalabani. Ni kitu alichokuwa amekibeba ndani yake. Ni kitu kikubwa. Adui shetani alijua anakuja kuteketeza, alijua anakuja kupinduliwa. Ndio maana vita ilikuwa kubwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili tunaweza tukaona cheo. Cheo, uchumi, wadhifa, utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ulichokibeba ndani yako? Kuna wengine wameumbwa, hawajaumbwa kuwa chini. Wengine wameumbwa kuwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ameumbwa kuwa na cheo, kuwa rais, kuwa waziri, kuwa mbunge. Hajaumbwa tu kuwa wa chini. Mwingine ameumbwa kuwa na utajiri. Tunaona wangapi wanaombewa hapa, wanaambiwa kwamba wameibiwa. Juzi hapa Jumapili iliyopita, kama mnakumbuka, kuna mwimbaji mmoja aliombewa hapa, anatakiwa kuwa bilionea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui ameiba. Adui amechukua ule utajiri wake. Ni kitu gani alichokibeba ndani yake ambacho mpaka adui amekiiba? Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Yusufu. Yusufu alipata vita hadi kwa ndugu zake wenyewe. Vita si lazima upate kwa mtu wa jirani, sio lazima upate kwa rafiki, sio lazima upate kwa mchawi. Hata ndugu anaweza kukuinukia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ndugu anaweza kukuinukia. Tunamwona Yusufu. Yusufu aliuzwa, lakini bado Mungu alimtumia. Kila anapoenda Mungu alimtumia. Cheo. Alienda kwa Potifa, cheo. Alienda gerezani, cheo. Baadaye tunaona Mungu akamtoa katika gereza, akapelekwa katika kwa Farao. Cheo ni kitu gani kilikuwa kinasumbua ndugu zake? Walijua zile ndoto alizokuwa anaota, alizokuwa anawaambia, ndio ilikuwa ni chanzo chote cha kuweza kumuuza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliogopa kile kitu alichobeba, waliona atasujudiwa. Na wao hawakutaka wamsujudie mdogo wao. Kwa maana tuna Biblia inavyosema alikuwa ni mdogo katika wao wengine. Yupo mdogo Benjamini, lakini na yeye alikuwa mdogo kwa wale wakubwa wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ukuu wa Mungu ulikuwa ndani ya huyu Yusufu. Pamoja na vita zote alizokuwa anapitia, lakini cheo chake bado kilisimama. Katika magumu yake cheo kilisimama. Katika kila eneo bado kile cheo kilikuwepo, kwa sababu alimtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa sababu alijua kile kitu alichokibeba ndani yake. Je, wewe unakijua kitu ulichokibeba? Unakijua kitu ulichokibeba ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Tafakari. Tafakari umebeba kitu gani? Usijichukulie poa. Angalia ni kitu gani ambacho umekibeba. Yusufu alipata vita kubwa. Tunaona hapa ukisoma kitabu cha Mwanzo, kwa wale ambao hawasomi Biblia, kuanzia mstari wa 41, sura ya 41, 40 mpaka 49, inakuelewesha jinsi gani Yusufu alivyo. Kusudi la Mungu lilikuwa ni nini kwa Yusufu? Lilikuwa kusevu nchi, uchumi. Njaa iliyotokea katika ile eneo ilikuwa ni kwa ajili ya yeye kusevu nchi nzima.
Watu wote walikuwa wanamtegemea yeye yule mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu alimtumia Yusufu kwa ajili ya kusevu hiyo njaa. Hakutaka watu wake wafe na njaa. Hakutaka watu wake waingie katika utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona nyingine ya tatu, daraja kwa wengine. Daraja kwa wengine. Naweza nikaelezea wakunga waliotumika wakati Musa anazaliwa. Kwani yule mfalme alisemaje? Alisema anataka watoto wote wa kiume wauliwe. Lakini wale wakunga waliweza kuwasaidia wale wamama kuweza kuwasaidia waweze kujifungua. Walipata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Walipata kibali mbele za Mungu. Walikuwa na Mungu ndani yao. Ndio maana wakaweza kuwasaidia watoto wa kiume wazaliwe. Walijua watoto wanaokuja wamebeba nini. Tunaona Musa, asingekuwepo Musa, je, Waisraeli wangetoka katika nchi ya utumwa? Asingezaliwa Musa, je, angefanyika yale yaliyofanyika? Waisraeli wangemtukuza Mungu? Singemtukuza Mungu. Lakini ilikuwa ni lazima azaliwe mtu. Lazima aletwe mtu duniani kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo wale wakunga walitumika kwa ajili ya, walitumika kama daraja kwa ajili ya kumsaidia Mose kuzaliwa. Nyingine tunaona Moses, naweza kusema Musa, sorry. Musa pia alitumika daraja kwa Waisraeli. Musa pia alitumika daraja kwa Waisraeli. Aliwatoa katika nchi ya utumwa akawapeleka katika nchi ya ahadi. Mungu aliona mateso yao. Mungu aliona wanavolia. Akamletea mtu wa kuweza kuwasaidia Waisraeli. Hakutaka wale watu wake waangamie. Hakutaka kuona uchungu wa watu wake. Alimtumia mtu ili aweze kuwatoa katika lile eneo na kuwavusha katika eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu atakayetaka kuelewa hii wakunga, akisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 19 itawaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna mtu mwingine hawezi kupata kazi mpaka mtu amshike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hamwezi kupiga step mpaka upewe daraja, mpaka upewe mtu wa kukusaidia kuvuka. Mpaka upewe mtu wa kuvuka. Bila kupewa mtu wa kuvuka huwezi kuvuka. Tuwaheshimu wale watu wanaotuvusha. Tuwaheshimu. Unakuta mtu anaweza kukwambia isingekuwepo wewe, sijui ningekuwepo wapi, sijui ningevukaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu analia hana kodi, mtu anakuvusha. Kuna mtu analia hana shule, anakuvusha. Kuna mtu analia anaumwa, unapata mtu akukusaidia. Kuna mtu anateseka, lakini Mungu anainua mtu wa kukuvusha. Anatumika kuwa daraja. Ni kitu ulichokibeba ndani yako. Ukuu wa Mungu uliobeba ndani yako ndio shida. Unaweza ukaona kwa nini unateseka, kwa nini unapata maumivu, kwa nini unapata hivi, kwa nini sifanikiwi, kwa nini sipati hiki. Ni kitu ulichokibeba ndio shida, kinapigana na tawala za adui. Kitu ulichokibeba ni kikubwa, kina thamani, kikubwa mno. Namba 4 nitaelezea elimu. Elimu tunaona hata nikimtolea mtumishi anasema familia yake wengi hawakusoma, wakati anasoma yeye alipata vita. Kuna familia nyingine zimepata neema, unakuta mkoa mzima wamesoma, ni neema, sio wote wanaosoma. Kuna familia nyingine unapotaka kunyanyuka huwezi, adui anakupiga, kwa maana anajua utakuja kusaidia watu, utakuja kuwa rais. Tunaona hata kwa watoto yatima tumeambiwa bado Mungu ndo anaujua kitu alichobeba, kitu gani alichokibeba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitu ulichokibeba ndani yako. Naweza nikaelezea nyingine pia. Ya tano ni biashara. Kuna watu humu wamebarikiwa. Wamebarikiwa, labda niseme hivyo. Mtu unakuta mtu anaweza akafanya biashara, ukaambiwa huyu ni mfanya biashara maarufu, ni mfanya biashara anajulikanika. Ndio alichopewa na Mungu, ni kitu kikubwa alichopewa. Akipewa kazi nyingine hawezi. Yeye ni biashara tu ambayo anaiweza. Ni biashara tu ambayo anaweza kuweza. Adui anajua unapokuwa na ile biashara utafanya vitu vingapi? Utasaidia kanisa, utasaidia wajane, utasaidia watu mbalimbali, utainuka hata wewe. Ujui pia umaskini ni adui anaoweka. Mungu hakuumba maskini, kwa maana anakwambia pesa ni za kwake. Mungu hakumuomba mtu maskini. Anajua kila mtu alomleta duniani, anamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepewa karama ya kitu fulani, fanya. Unajua wewe ni kusudi lako lipi Mungu amekuita. Unajua wewe ni kazi gani Mungu amekuambia ufanye, na wewe unataka utaki kufanya hiyo kazi. Tusifanye vitu kwa mazoea. Tusifanye vitu kwa mazoea. Wengi tunapenda kufanya vitu kwa mazoea. Kama umeambiwa uza maandazi, uza. Huwezi jua Mungu atakutoa wapi, atakupeleka wapi, connection gani atakupa. Sasa wewe unaambiwa fanya biashara, utaki. Mungu anajua kwamba kusudi lako ni nini, kitu gani ulichokibeba ndani yako. Nitaelezea nyingine mambo manne unayotakiwa kufanya kuhusu kusudi la kuzaliwa kwako. Mambo manne unayotakiwa kufanya kuhusu kusudi la kuzaliwa kwako. Mambo manne unayotakiwa kufanya kuhusu kusudi la kuzaliwa kwako. Muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba moja ni muda. Ni jambo gani unaotakiwa kufanya ambalo lina kusudi wakati wa kuzaliwa kwako? Muda. Muda. Tunaona Mungu aliumba wamama watazaa, watapata mimba kwa kipindi fulani kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu aweza mtu yani huwezi ukajifungua kwa mwezi mmoja. Huwezi kujifungua kwa mwezi mmoja. Muda Mungu aliupanga wa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kwenye muda huo ni kwa sababu kuna kusudi unatakiwa kulitimiza ndani yake kwa huo muda uliozaliwa. Ya pili, kazi. Kama wewe umepewa kazi ya ualimu, kama wewe umepewa kazi ya ualimu alafu hutaki kufundisha, unaenda kwenye kazi nyingine ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe umepewa kazi ya ualimu, umeumbwa kwa ajili ya kufundisha watu kama mwalimu, alafu usiwafundishe, utafanya kazi nyingine ambazo haziambatani na kusudi ambalo Mungu ameliachilia ndani yako. Sawa, tunaona watu wengi wanasoma sasa hivi wanapata kazi ambazo sio zile walizosomea, lakini ni nini ambapo Mungu amekupa ndani yako? Amekupa karama hiyo ya kufundisha. Fundisha watu wasioelewa, fundisha watu wasiojua. Kwa nini?
Kwa nini ufundishi watu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya tatu nitaelezea maono ndani yako. Una maono gani ndani yako? Una maono gani ndani yako? Una maono gani ndani yako? Tafakari, jiulize. Una maono gani ndani yako? Unapotaka kuwa daktari lazima utaona picha. Utaona picha za wagonjwa. Utaona ukiwahudumia wagonjwa hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Wewe maono yako ni yapi? Wewe maono yako ni wapi? Toka umezaliwa hapa duniani mpaka umekuja hapa duniani, maono yako ni yapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maono yako ni yapi? Lazima ujue maono ambayo Mungu amekupatia yataweza kukuvusha, kukupeleka mbele pale unapotakiwa kufika. Ya nne ni hatima ya mtu. Upaswi kutazama unapotaka kwenda, bali kufahamu unachotakiwa kutimiza kabla ya kuondolewa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hupaswi kutazama unapotakiwa kwenda, bali kufahamu unachotakiwa kutimiza kabla hujaondoka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami leo nitaishia hapo, nitaomba niombe maombi ya urejesho. Mungu akarejeshe vipawa. Mungu akarejeshe karama. Mungu akarejeshe vile vitu ambavyo adui amevizuia ili wewe usiweze kusonga mbele. Naomba tusimame.
Fungua malango ya mbingu, inyeshe, inyeshe.
Fungua moyo wako. Fungua moyo wako, ujue kitu ulichokibeba ndani yako. Ni kitu gani ulichokibeba?
Fungua malango ya mbingu, inyeshe.
Ni kitu gani adui anapita na wewe? Inyeshe.
Fungua malango,
Fungua malango ya mbingu.
inyeshe.
Inyeshe.
Hallelujah.
Inyeshe. Ndiyo, fungua moyo wako. Fungua, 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 fungua huo moyo wako ili Bwana arejeshe vile ambavyo adui amevichukua, vile ambavyo adui ameviiba, lile kusudi la Bwana ambalo limekaa ndani yako. Ribo siki mandarabo siki rika basaka rabo shaka ripo ripo. Ndiyo, fungua malango ya mbingu Bwana. Ribo bosi ribo riko rabos ribo bos. Ndiyo, fungua hayo malango, watu wako wakapate kupokea kusudi lako, karama zao zikaweze kurejeshwa. Ribo, kile kitu alichokibeba, kile kitu alichokibeba. Ribo, ribos, mandarabos, ribo, bo, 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 se, ke, ke, ke. Ribo, bo, bo, bo. Ndiyo Bwana. Ribo, bo, inyeshe, inyeshe. Let it rain. Let, ribo. Ndiyo Bwana. Ribo, bo. Ndiyo Bwana. Lete inyeshe. Lete inyeshe. Mvua ya baraka. Mvua ya baraka. Mvua ya baraka. Ribo, bo, bo. Let it rain. Let it rain. Robos. Ribo, bo, bo. Mandarabos. Ki, ki, ki. Ripo. Ripo, po. Riko. Ripo. Ndiyo Bwana. Rakos. Ripo, bo, bo, bo. Inyeshe, Ndio, ndio, pokea, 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 pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea, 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 yote, yote, yote vinarudi, vinarudi, yote, yote, ribo, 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 pokea, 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 kamata, pokea, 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 kamata, vyote vilivyoibiwa, vyote vilivyochukuliwa, kamata, pokea, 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 urejesho, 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 oh, ribo, ribo, pokea, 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 ribo, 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 baba, ribo, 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 baba, ribo.
Wako. Jazwa, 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 jazwa. Wanapokea, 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 vinarejea, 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 vinarejea. Furika, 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 furika. Ndio, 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 vipawa vyako vyote, vyote adui alivyozuia, vyote adui alivyozuia, vyote adui alivyochukua utukufu wako, utukufu unarudi kwa Bwana juu yako, utukufu unarudi kwa Bwana juu yako. Jazwa, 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 eneo la huduma, eneo la familia, kwenye biashara, kwenye ndoa yako, na watoto wako, kwenye mtaa unaokaa, hadhi yako inanyanyuka, vipawa vyako vinanyanyuka, urejesho wa biashara. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya urejesho.
Asante Bwana Yesu, asante Baba.
Niko shidi na bibusa. Piga makofi mengi mengi kwa Bwana. Shangilie Bwana, haleluya. Shangilie Mungu kwa makofi mengi. Shangilie, haleluya, haleluya. Wakati wanaamini vipawa vyao vimerejeshwa. Haleluya, haleluya, urejesho, haleluya, haleluya. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Tumevuka, haleluya, tumevuka na tunaamini urejesho utaonekana zaidi kwa macho ya nyama. Mshangilie Mungu kwa vigelegele vingi. Shangilie Mungu, wale sio makofi kwa ajili ya Bwana. Kama unaamini urejesho umerudi kwenye ngazi mbalimbali ambazo adui alikuwa anakulinda. Haleluya. Mwambie mwenzako, linda sana ulichokuwa nacho, ndio vita yako. Usiogope, umebeba kitu kikubwa, na ndio maana vita inakuwa kubwa, lakini katika yote tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya! Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele vingi. Makofi mengi sijasikia. Watu ambao wana furaha kuona urejesho wakwenda kuinuliwa dabo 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 dabo, piga piga piga. Gonga na mwenzako, mwambie urejesho, urejesho, dabo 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 dabo. Haleluya! Tusimame juu. Haleluya. Waimbaji, mtanipigia nyimbo moja tu kwa kifupi ya sifa wakati wachungaji wanaingia. Haleluya. Karibu.
Haleluya. Unaweza kumpigia Bwana makofi ya juu kabisa. Alafu nisikie vigelegele kwa Mwokozi. Haleluya. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Hakuna wa kufanana Mwokozi wangu Jehova. Imba hakuna. Mwokozi wangu Jehova. Hakuna.
Haleluya! Piga makofi mengi ya shangwe, makofi mengi ya utukufu wa Bwana. Shangilia, shangilia, shangilia na vigelegele kwa kina mama. Haleluya! Waimbaji msikae, mnatuhimiza kutoa sadaka. Haleluya! Keti unapoandaa sadaka yako nzuri, sadaka yako ambayo umeshaiandaa kwa ajili ya siku njema, siku njema kabisa, siku ya Bwana. Haleluya! Waimbaji karibu, karibishe mchungaji kwa ajili ya sadaka. Karibu.